Kipindi cha neno, naenda kujifundisha mambo yanayohusu ndoa kupitia Biblia hii. Haleluya! Tusimame tukapate kuomba kwa ajili ya kipindi hichi. Baba wa mbinguni mtakatifu, kae katika kiti cha enzi mahali pale pasiri, tunakushukuru kwa masaa na majira haya, ikiwa ni wakati mwingine mwema Baba, upate kutupa kibali, umetulinda, umetukusanya kwa ajili ya ibada ya wanandoa siku ya leo. Baba, tukuomba upate kupata kwanza nasi, upate kutufundisha, ukapate kutukemea, ukatuonye, ili tukapate kuenenda katika njia na mapenzi yako Baba. Nafungia nje yule mwovu shetani mwenye kuja kisiri na hata kunyakua kilicho chema ndani yetu, siweze kuweza kutufaa, apate kushindwa kwa utukufu wa jina lako Yesu, naomba nikiamini. Tumsifu Bwana Yesu. Kama mlivyosikia, kwa majina yangu najulikana kama mtumishi Festus Nzai, mwana wa bahari, nikiwa ni mzee, nimeoa na mke na niko na watoto. Nampenda Kristo kwa kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mbali amenitoa na ni mbali amenifikisha, yote ni kwa neema yake na mapenzi yake, nasema ni asante. Haleluya. Basi nitaenda kunena katika muda huu mchache, ujumbe tu kwa uchache, ili niweze kupisha wengine, kwa sababu muda sio wetu, maana masaa yameenda, ibada imeanza wakati huu. Tumsifu Yesu. Kichwa cha ujumbe wangu nitaenda kwa ujumbe unaosimama kama neno lingine dogo sana, lakini hili neno lina umuhimu na lina uzito katika ndoa, inaitwa ushirika. Tumsifu Yesu. Ushirika, neno lingine na spell linasifika hata 10. Tumsifu Yesu. Lakini ukweli kwamba lina umuhimu na lina uzito katika ndoa. Haleluya. Ushirika unamaanisha ni tuseme ni ujumuiya wa wawili ama hata watatu. Tumsifu Yesu. Sasa katika ndoa kama tunavyojua huwa inaanza na watu wawili, tukilenga hasa mke na mume. Tumsifu Yesu. Hivyo katika mke na mume huwa kunapaswa kuwe na kitu kinaitwa ushirika, na kukikosekana kitu kinaitwa ushirika katika ndoa, utapata hiyo ndoa inaenda katika njia ambayo ni ya kuyumbayumba, kwa sababu inamaanisha kwamba hakutakuwa na ile inaitwa ndio na iwe ndio, bali itakuwa huyu akisema ndio, huyu anasema ni la, ambapo ikiwa namna hiyo itakuwa kama sasa ni wawili wanaoishi pale tofauti, sio mmoja tena, kama vile maandiko anasema kutakuwa mwili mmoja, sio miili miwili tena. Tumsifu Yesu. Haleluya. Sasa nataka tukapate kujifunza tu andiko moja katika kitabu cha Wafilipi. Ni mambo mengi tu ambayo niliweza kuyanukuu kwa ajili ya ujumbe huu, lakini sitaweza kuyafundisha yote kwa sasa. Pengine Bwana siku nyingine atakapopenda tutaweza kuja kufundishana vizuri na tuweze kuenda ndani katika huo ujumbe. Tumsifu Yesu. Tusome katika andiko tu moja la Wafilipi 2:1 hadi pale 3.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi nitasoma kitabu hichi kimeandikwa na Paulo. Kitabu ni Wafilipi 2 kuanzia 1. Inasema hivi: basi ikiwako faraja yoyote
Basi ikiwapo faragha yoyote katika Kristo,
katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi,
yakiweko matulizo yoyote ya mapenzi,
ukiwako ushirika wowote wa Roho,
ukiweko ushirika wowote wa Roho,
ikiwako huruma yoyote na rehema,
ikiweko huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, yenye mapenzi mamoja, yenye roho moja, mkilia mamoja, mkinia mamoja.
ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja, mkinia mamoja.
Tatu hiyo sio?
Tatu, hiyo ni mbili.
Twende.
Tatu inasema msitende neno lolote kwa kushindana
Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu.
wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake, bora kuliko nafsi yake.
Kila mtu amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Hapo tumsifu Yesu.
Amen.
Tunaona hapa Mwandishi huyu ambaye ni Paulo katika waraka huu anasisitiza kwamba ushirika wenye nia moja, yaani kila kitu kiwe katika umoja. Tumsifu Yesu.
Amen.
Yaani kama vile unavyojua sufuri, ile sufuri vile inavyoandikwa inakamilika kuwa kitu kimoja kwa sababu imeshikamana, lakini ukijaribu kuweka tu mgawanyiko pale haikai sufuri, yaani inakaa wale walioenda shule wanasema ni same circle. Tumsifu Yesu.
Amen.
Sasa inakaa sasa sio moja tena, lakini ikiunganika inakuwa kitu kimoja na inakuwa thabiti. Tumsifu Yesu.
Amen.
Na tukikaa katika ndoa tukiwa katika namna hiyo kwamba kila kitu tunakaa katika umoja, nia moja, inakuwa na nguvu kiasi ya kwamba hata malezi ya wale watoto wetu ambao tunawazaa inakuwa rahisi, kwa sababu tunapoona jambo linatendeka ambalo silo la kiungu kati ya wale watoto wetu, tutakuwa na ile sauti moja ya kukemea kwa pamoja na kumwambia mwanangu ama mtoto wetu, hili unalolifanya halipaswi. Na kwa sababu tutakuwa tuko katika nia moja, atapata kuona kweli, basi kama mama na baba wote wamenikemea kitu hii, inaonekana kweli haifai. Na katika kutafakari kwake itakuwa rahisi yeye kuweza kuachilia ile jambo, kwa sababu amepata kuona kuna nia moja ndani ya wazazi wake. Tumsifu Yesu.
Amen.
Lakini itafika mahali ya kwamba baba mfano maneno anamwambia hii haifai, lakini mama baadaye anamwambia achana na yule babako, na yule si amezoea kuongea tu. Sasa inakuwa hamko katika nia moja, yeye ataendelea kufanya jambo lile lile, wakati itakuwa kufanya hivyo ni kosa. Tumsifu Yesu.
Amen.
Sasa basi tunapaswa kuwa na ushirika katika kila jambo, na tukiwa katika hali ya ushirika katika kila jambo ni kumaanisha kwamba mambo yetu yatakuwa ni rahisi. Inafika mahali hata ile nyumba utaona ina baraka. Kwa sababu gani? Itakuwa na maendeleo ambayo watu wengi wanaweza wakafika maajabu, wakastaajabu, wakasema mbona mtu fulani ama mama fulani ama tuseme watu fulani wanafanya mambo makuu kiasi hiki, kiasi ya kwamba pengine wakitazama mapato yenu wanayoona ni kidogo, lakini kwa sababu mko na nia moja na mko na fikra moja mnaweza kufanya makuu. Waswahili wakasema haba na haba hujaza kibaba. Inafika mahali mzee umeleta shilingi 2, mama yeye ana ile yake moja. Mnapokuwa na ile nia moja, sasa kwa sababu mmeemu katika kutengeneza jambo fulani, ikichanganya inakuwa ni tatu, sio mbili tena. Tumsifu Yesu.
Amen.
Hivyo inakuwa rahisi kufanikisha jambo kwa sababu mko na ushirika na mko katika kitu kimoja. Hata shetani anapowavamia, inafika mahali mnaposhikana mikono na kumlilia Bwana, Baba tuondolee jambo hili. Maandiko anasema Mungu husikia sana hasa maombi ya wengi. Tumsifu Yesu.
Amen.
Sasa mnapolia kama wawili ndani ya ndoa, mkiwa nia yenu ni moja, Bwana anasikiza na kweli anatenda, na ile jambo linaweza kuondokea. Lakini ikifika mahali huyu anaomba hivi, huyu mwingine, yani wewe unaomba jambo hili likuondokee, kumbe mwingine yeye naye kimoyomoyo ama katika maombi yake anaomba hilo jambo lizidi kuendelea. Sasa unafikiri Mungu atatatua gani? Atatatua hili la kuondoka ama atatatua hili la kuwa lizidi kuendelea? Tumsifu Yesu. Kwa hivyo tunapaswa kuwa kitu kimoja, wapendwa, katika ndoa, kama jinsi tunavyoshirikiana katika kufanya nini, kutafuta mtoto, hivyo tunavyoshirikiana katika kila jambo.
Amen.
Unajua, nimekaa kitafakari saa nyingine nikasema, huyu aliyekuja na kwamba jambo hili na jambo hili na jambo lile ni la mume na hili ni la mke, huyu ni nani? Nikaja nikatafakari, lakini nikaona kuna vitu vingine ni kama shetani alivileta hapa katikati, ama tuseme hawa wanaojiita wataalamu ambao wanajiita wasomi walijaribu kuingiza hayo maneno katikati ili kujaribu kugawanya ule unaitwa umoja. Tumsifu Yesu. Najua ni kitu nyingine ya kushangaza, kwa sababu ukisoma maandiko, Biblia inasema Mungu akamwona huyu mwanadamu kuwa peke yake sio vyema, akamwambia nani mwenzake ambaye ni Hawa, na akamuita nini? Msaidizi. Tumsifu Yesu. Sasa kumaanisha huyu ni msaidizi, usaidizi wake ni wa kwamba ni mahali mimi ninakifanya chochote ninachokifanya, natakana tushirikiane kwa sababu si ni msaidizi wangu. Lakini la ajabu kwamba sivyo, inafika mahali yani mzee, yani ikifika mahali ndani ya nyumba amekwama, Sasa mama kujitolea ile inaitwa mia kwa mia kwamba okay, mzee amekwama, wacha mimi nami nichukue hichi nilicho nacho. Inafika mahali inakuwa na uzito, na ikitendeka utekewa deni, utaambiwa hii itabidi ulipe. Tumsifu Yesu. Okay, tushukuru kwa sababu hiyo neema sasa hapa Beroya ilikuja ikatuondokea kwa sababu tumepata kuja kufunguka macho. Lakini tukiongelea kuhusu ndoa hasa, haya maneno bado yanafanyika katika majumba. Yaani mzee siku akiishiwa, mama akitumia atamwambia mzee, hii ni ya deni, maana ni ya chama, kwa itabidi ulipe. Kumbe sio kwamba eti ni ya deni, bali ni yake. Kwa hivyo, kwa sababu kwa akili na fikra ambayo imejengwa katika akili za mama ni kwamba mwanamume ndiye provider wa kila kitu. Kwa hiyo hata kama ni mgonjwa, yaani imagine inaweza kufika mahali mgonjwa karibu mwezi na anakuona haendi kazi, lakini bado kufika asubuhi, baba pataliwa nini hapa? Si jamani, mimi siendi kazi, unionee huruma. Tumsifu Yesu. Sasa hiyo inaonyesha kwamba yaani huyu mtu hatuko pamoja. Tumsifu Yesu. Lakini mkiwa katika nia moja na mamoja, yaani inafika mahali vitu vingine unafanya hata bila kumwambia kwamba eti mimi ninafanya. Unaona, inafika mahali unamwambia mzee, nimekatika njia zangu nimepata hichi na hichi, so uchukue hii, maana ulikuwa umesema unataka kufanya kitu fulani. Sasa najua kweli huyu mtu tuko pamoja, lakini katika hali ya kwamba yani wewe unajaribu kwenda mbele lakini anarudi nyuma. Yaani la ajabu kwamba umemwambia mimi niko na 10,000 na nilikuwa nimepanga 10,000 niende nikaanzie kiwanja kule ili tuweze kupata kununua kiwanja yetu, kwa sababu unaona hii maisha kupangisha mke wangu, naona tumekuwa na watoto sasa hivi na familia inaongezeka, itakuja tutashindwa. Yeye anaanza kukwambia, si unajua wiki ijayo kuna nini, kuna sherehe ya nini, nataka dera mpya, maana mimi nitaenda wapi na hizi hizi washaniona nazo tayari hizi. Kwani hutaki kuonekana nazo tena zina nini? Tumsifu Yesu. Wacheni mwingine naye aendelee. Najua huu ujumbe nilisema ni mrefu, lakini nitakuja nitaueleza kwa mapana na marefu. Haleluya.
Amina.
Barikiweni kwa hayo kwa leo.